Naam, ni mwendelezo wa uzinduzi wa jezi za Azam FC na sasa tuko hapa Unguja ama Zanzibar kwa ujumla wake, na hapa ni Michenzani Mall ambako uzinduzi wa jezi mpya ambazo zitaenda kutumika msimu wa 2024/25 unafanyika hapa, na takuwa hapa pia na afisa masoko wa klabu hiyo Tunga, ambaye yeye ndio ambaye atatuongozea hiyo shughuli mpaka pale ambako tutafikia tamati. Ali Tunga, karibu sana.
Asante sana. Asante sana, nashukuru kwanza kwa kufika Zanzibar. Atakaye aje. Itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri, kwanza tumefurahi kufika Zanzibar, lakini kwanza natambua kile ambacho unakifanya katika kuhakikisha kwamba fans wa klabu ya Azam FC wanaweza kutanua kifua mbele. Kwa hiyo tukupongeze kwa sababu sisi ni klabu ambayo inakuwa, tumeanzishwa 2004 na tumetimiza miaka 20, lakini kwa spidi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunaona vipaji vingi vinakuja Chamazi Complex. Ukiangalia wachezaji wengi wanapita hapa, wachezaji wengi wanapita kutokea hapa, lakini tunatambua hiki ambacho kinafanyika. Ndio maana management ya wetu Abdulkarim Popat kidogo ana dharura leo, timu ilikuwa Morocco na leo imeondoka imekwenda Rwanda kwenye zile mechi, kwa tukaamua kugawanyika. Lengo ni kufanya Tanzania iwe mbele. Sasa sisi kama klabu ya Azam FC ni klabu ambayo inakuwa, lakini tulipokuwa hapa tuna mwenyeji wetu, turudishe mic kwa mwenyeji wetu kwanza ili aweze kutukaribisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Waziri, na shukrani kubwa sana kwa kuitikia wito wetu mpaka ukaweza kutuelewa na ukaweza kufika hapa. Mimi kwa jina naitwa Abdullah Mohamed Imam, ni wakala mkuu wa Azam Zanzibar, hapa Zanzibar, na makao makuu yake ni hapa. Kwa hivyo tupo pamoja na ndugu zetu wa Azam FC vizuri, na hapa Zanzibar ndo kwao, na uwepo wenu nyinyi kutusapoti sisi na timu yetu tunashukuru sana, kwa sababu timu yetu inaendelea vizuri na nyinyi mnatusapoti vizuri. Kwa hivyo nashukuru pia uongozi wa ZFA na BMZ pia hapo, uongozi wao tuko pamoja nao, na tumependa leo tukufurahi kwetu sisi kwamba hawa Azam FC kukubali kuja kufanya uzinduzi wao hapa Zanzibar, kwa sababu kutuheshimisha sisi na kutupa kipaumbele kwamba wana fans hapa na wana support kubwa hapa Zanzibar. Kwa hivyo tumefurahi sana na tumewakaribisha, na inshallah leo tutauona mzigo waliokuja nao ambao nategemea ni mzigo mzuri utawafurahisha fans wote wa Zanzibar pamoja na Tanzania nzima. Kwa hivyo kwa leo namkaribisha mwenyekiti wa fani hapa Zanzibar aweze naye kutoa shukrani yake ili akaribishe viongozi wengine. Karibu.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweko hapa na ufurahi mkubwa kumuona kiongozi wangu wa ZFA yupo hapa naye tunashukuru sana Sheikh Hussein Ahmada. Mheshimiwa Waziri, kwanza tunasema karibu katika Azam FC. Mimi nikawa kama mwenyekiti makamo kwa sababu kiti hayupo, nalibeba ile swala kwa sasa kama ni mwenyekiti wa fans wote Zanzibar. Kwa maana hatuna budi kwanza dhati kwa tunao wasaidizi wetu ambao watakuja mkaribisha katibu wa Dar es Salaam pia tunaye hapa, alafu yeye atamkaribisha muhusika zaidi wa hili tukio, alafu tuendelee na tukio. Sisi tumekuja kukaribisheni tu Wazanzibari kwamba tupo hapa na tunakaribisheni, karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Juma Haji Juma, kwa umaarufu najulikana kwa jina la Teacher, ni msemaji mkuu wa mashabiki wa Azam Zanzibar Fans. Kwa hiyo leo tumefika hapa katika tukio muhimu sana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu pamoja na Mheshimiwa Katibu wa ZSSF pamoja na Azam katika mazungumzo haya muhimu sana. Leo tumefarajika sana kuona kwamba balozi pamoja na uongozi pamoja na afisa masoko pamoja na makampuni yote ya Azam FC kuheshimisha Zanzibar na kuamua kuja Zanzibar kwa lengo la kuja kutangaza rasmi na uzinduzi pamoja na kupitia hapa waziri wetu wa sanaa na michezo Mheshimiwa Tabia. Kwa hiyo Mheshimiwa, karibu sana, jisikie upo nyumbani na tungependa tukaona kuanzia leo na wewe rasmi una join katika Azam kuwa ni shabiki mkuu wa Azam Zanzibar. Makofi tafadhali. Kwa hiyo Mheshimiwa, karibu sana. Utakuwa mwenyewe ukijisikia unavaa na nyumbani, naamini kwamba hata ukienda ofisini utapendeza kupitia uzi wa Azam FC. Karibu sana Mheshimiwa. Bisha katibu mkuu wa mashabiki wa Azam Fans Tanzania. Karibu sana katibu.
Habari ya saizi, kwa majina naitwa Ahmad Jobenyo, ni kati mashabiki wa Shukrani zangu Zanzibar kwa ushirikiano ambao mmetuonyesha kwa kuweza kutukubalia na kuweza kufika katika swala letu kubwa ambalo kwa mashabiki tulikuwa tunalisubiria kwa hamu. Yaani haya mazungumzo ambayo yanazungumzwa sasa hivi wanaona kama wanapotezwa muda, wanatamani kuona ni kitu gani ambacho kipo ndani yake ili waweze kufurahia na hicho kitu ambacho kinakwenda kutokea muda si mrefu. Nishukuru sana kwa serikali zetu zote mbili kwa kazi nzuri ambazo wanaifanya mpaka kufikia leo hapa kuna amani kubwa, na kwa Zanzibar ni sehemu kubwa ambayo na mashabiki wengi wa Azam FC tunajivunia, kwa maana mpaka leo tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi huu. Nimeongereni sana watu wa Zanzibar kwa ushirikiano mliokuwa nao. Mimi nina mengi ya kusema kwa sababu msemaji mkubwa yupo, mzee wa idara ya masoko, meneja Tunga Ali, aweze kutueleza zaidi ni kitu gani tubebea ili mashabiki tuweze kufurahia siku yetu na ili kwa hamu. Kuwa na hela kakope awe nayo, subiri kinachokwenda kutokea. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, hii ndio unaona jinsi gani kwamba familia yetu inakuwa, lakini kubwa zaidi tumefurahi kwanza kwa mapokezi tuliyoyapata, lakini kubwa zaidi sisi ni klabu ya Azam FC tunafanya uwekezaji kwa ajili ya Watanzania. Ukiangalia klabu yetu tunafanya ile professionalism, kwa maana zile standard zote ambazo zile za FIFA, zile za CAF tunazifuata. Nadhani unaona kwamba ule uwekezaji ambao tunaufanya ni kwa ajili ya Watanzania wote, na mnaona jitihada ambayo tunapambana, kuna under 17, under 20, sasa hivi pia tumeanza kushuka chini kwa wale ambao wa miaka 7, 12, 10 ambao wanakuja siku za weekend Chamazi Complex, kwa sababu kama unavyojua mpira umekuwa ni biashara, na sisi tunataka tulete mapinduzi ya soka ya kweli ili mtu yoyote aweze kuona huu mpira akifanya ni biashara. Lakini kubwa zaidi, miaka miwili nyuma, mitatu nyuma, tulianzisha ushindani wa jezi. Sisi ndio klabu ya kwanza kuleta ushindani wa jezi. Ukiona sasa hivi watu wanapambana kwenye jezi, ni baada ya sisi kuendana na slogan yetu ya timu bora bidhaa bora, kuhakikisha tunatengeneza vitu vya bora, lakini sio tu vitu bora ambao vinaendana na thamani halisi ya hela ya Kitanzania. Jezi yetu inauzwa kwa bei nzuri kabisa, original, inaweza ikakaa muda mrefu na unaweza ukafua maji yote. Na msimu huu pia tumeleta kitu cha blue kwa sababu tunaunga mkono juhudi za serikali za uchumi wa blue. Kwa hiyo tukaona pia tuweke kitu ambacho pia kinaweka alama, lakini ukiangalia tumeanza muda mfupi, lakini tumekuwa sasa tumefika nafasi ya pili, tunaelekea huko. Lakini huu ni uwekezaji. Kwa hiyo tulikuja na mtoko wa taifa, tukaja na mtoko wa bara la Afrika, sasa tumekuja mtoko wa dunia. Mheshimiwa Waziri, sisi tuko serious kweli katika quality, tunafuata kweli sera ya serikali katika kuhakikisha kwamba ubora uko hali ya juu, ubora wa product zetu, lakini ubora wa jezi. Jezi zetu hata wale watoto waliozaliwa 2004 ukiwauliza wanasema kwamba jezi wengi mpaka wanawaachia vitukuu, na jezi yetu ukinunua hutojutia. Lakini kubwa zaidi ni ule uwekezaji wetu ambao tunafanya. Nadhani kila siku mnaona Leo tumeongeza viti. Hii inaleta taswira hata kwa vilabu vingine kuweza kuiga. Kama klabu imeanzishwa 2004, ina uwanja, ina pichi bora na ina basi bora, hii inamaanisha hata vilabu vingine vinaweza kuiga. Na kubwa pia ni ajira mpira. Ukiangalia watu wengi wanaotoka Zanzibar na maeneo mengine wako katika akademi zetu, na sasa hivi ukizungumza Tanzania, Fei Toto, nani ambaye asiyemjua Fei Toto? Anatangaza bendera ya Tanzania vema. Tanzania inapata kujulikana kwa mtu mmoja, lakini dunia nzima inapata kujua. Hili ni jambo kubwa, lakini Mheshimiwa Waziri, tumekualika leo hapa na sisi kwa sababu sasa hivi tumeshakuwa wakubwa na tunaenda klabu bingwa, tukaona pia tuombe Mheshimiwa Waziri ili uweze kutuzindulia, kwa sababu unajua jinsi unavyozidi kuwa mkubwa ndio pia unaomba wakubwa ili uweze kufikia malengo. Tumeamua kuzindua jezi Zanzibar kwa sababu tuna mashabiki wengi na tukaona watu wanapata changamoto saa nyingine kukosa mawakala, na tukamweka Ali Michenzani awe wakala wa jezi. Ni moja ya sehemu ya ajira, lakini tunawakaribisha wadau mbalimbali pia waweze kutuunga mkono. Lakini kubwa zaidi ambalo tunaliko leo mezani kwetu ni kuhakikisha kwamba tunaleta mapinduzi ya soka. Kwa nitumie fursa hii Mheshimiwa Waziri kukaribisha, na tumefurahi kwa sababu tumekuwa tukikuona, lakini kuja kwako hapa inamaanisha kumeleta taswira kubwa. Lakini kubwa ni jezi zetu. Tuna jezi za aina tatu, tuna jezi ambayo zitaonekana hapa, lakini kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza vitu vilivyokuwa bora kabisa. Kwa nitumie fursa hii kukushukuru na kushukuru kwa management ya Bakhresa Group kiongozwa na chairman wetu Nasoro Idrisa na mzee wetu Bakhresa. Wametutuma tukwambie kwamba tuko pamoja, na leo watu wamepata udhuru, lakini hili jambo linakwenda kuwa kubwa. Kwa nitumie fursa hii kukushukuru wewe na kushukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mapinduzi. Ndio maana unaona watu wengi sasa, kila mechi mtu anataka kuja Zanzibar. Angalia, imagine wale watu wanavyojitokeza kwa wingi, kila mtu anapenda kushangiliwa na watu wengi, na tarehe 8 tunajua kabisa tunakwenda kukaribia fainali huko. Kwa nitumie fursa hii pia kumkaribisha mshairi wetu kidogo atoe neno kidogo kabla ya kwenda Mheshimiwa Waziri kuweza kuzindua.
Sana. Karibu mgeni wetu, jihisi upo nyumbani, ujio wako hapa kwetu tumefurahika moyoni, wewe ndo furaha yetu tulingoja jamani. Karibu mgeni wetu Mheshimiwa Tabia Mwita. Uchumi wa bluu Zanzibari ni fahari kwa jamii, viongozi wake mahiri, sifa hizi wanastahili. Pongezi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Yaani ukizungumzia Zanzibar sasa hivi kwenye michezo, kusema kweli imekuwa sana. Tuwapongeze sana viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi pamoja na waziri mwenye zamana hii Mheshimiwa Tabia Mwita. Mheshimiwa, mtoko wa ulimwengu ama mtoko wa dunia utaonyeshwa hapa. Mimi nakwambia jezini zimetukuka tena ni nambari 1, wala hatuna mashaka wa kutufikia nchini. Mtoko wa ulimwengu umefika unavutia jamani, mtoko wa ulimwengu ni hatari zaidi. Nikisema mtoko wa ulimwengu ni hatari zaidi, tunaitikia wote, mtoko wa ulimwengu ni hatari zaidi. Jezi nyie ni kali, sijapata kuona, zinapendezesha kwa kweli, kipofu akivaa naona. Pongezi meneja Tungali, idara yako ni noma, ulimwengu ni hatari zaidi. Uzinyieni mzuri, ukweli na waambia, akivaa Faisal mke bure anapewa. Msindo ndo mtu hatari, yani kwa kutupia, yeyote yule jinkubali, lazima zitakutoa. Mtoko wa ulimwengu ni hatari zaidi. Wachezaji wakivaa wapinzani watatetemeka, yani utavyowaka uzinyie unatisha, wao wakishangaa goli blanco Weka mtoko wa ulimwengu ni hatari zaidi. Azamu hii inawambia weka mbali na watoto, msimu tumedhamilia watakiona cha moto, vifaa vilivyoingia ni mwendo wa mkongoto. Timu bora bidhaa bora ni hatari zaidi, timu bora bidhaa bora ni hatari. Hapa mimi naisha, shairi nimemaliza, kama nimewakosea msamaha na waomba, mengi nimeyaongea yote siwezi maliza. Naona mwaulizana nani anaimba hili shairi, msipate shida sana, naitwa Lukmani Mashairi. Hii ndiyo fani yangu bwana, ukinitaji na sitojari. Timu bora bidhaa bora ni hatari zaidi. Tukutane tarehe 8, tutakuwepo hapa Zanzibar kumchapa Coastal Union na inshallah tutaingia fainali na ubingwa tutachukua. Shukrani.
Jamani, naona mambo yanakuwa 2004 mpaka 2024, miaka pia bei yetu tunauza nafuu, ambao bei ni rafiki kwa Watanzania. Ndio maana ukiwaona watu wengi sasa hivi wanapendeza, lakini pia ni ubora. Ni vitu sogeze hapa kwa nimkaribishe katibu wa BMT ili aweze.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ambaye pia kwa leo ndo mgeni wetu rasmi hapa, katibu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu, viongozi wa Azam, natambua mwenyekiti wa Bwana, salamu alaikum. Kazi yangu ni kumkaribisha Mheshimiwa Waziri ili aweze kuzindua rasmi jezi hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa, karibu sana.
Mheshimiwa, hii ni jezi yetu ya chaguo la tatu, kwa maana chaguo la tatu. Chaguo la tatu ni jezi ambayo iko, ni jezi ambayo kivaa Mtanzania wote yule anapendeza. Ni jezi ambayo hata ukiongezea kwenye mahali pale inasaidia bwana. Ni jezi ya tatu. Jamani, makofi kidogo jamani. Unaona. Lakini Mheshimiwa Waziri, jezi nyingine ni jezi ya second kit au chaguo la pili, ambayo ni jezi bora kabisa, ni jezi ambayo ina viwango bora kabisa, ni jezi ambayo iko katika quality ya hali ya juu kabisa. Lakini nyeupe ambayo nayo katika ubora wa hali ya juu kabisa, katika quality ya hali ya juu kabisa, ambayo hii ni jezi ya nyumbani. Hii ni jezi ya nyumbani. Ile jezi ya blue ni ya pili, na ile ni ya third kit ni ya tatu. Ziko katika ubora wa hali ya juu. Nadhani uliona tuliweka mvua za rasharasha Morocco, tuliweka pia jezi za training jezi, kwa maana ili fans wa klabu ya Azam FC na Watanzania ili wapate jezi za mazoezi na jezi za kuchezea. Dunia ishabadilika sasa hivi, jezi moja huwezi ukabebea. Watu walizani hizi ndo za kuchezea, lakini pia kuna jezi nyingine pia tumeleta nyingine pia ya mazoezi. Maana sio mtu ukawa na jezi moja tu mpaka watoto wanakalili, baba amevaa jezi hii. Tumeleta jezi nyingine pia ya mazoezi. Ukiziangalia ubora wake ni ubora wa hali ya juu kabisa. Umeona? Kwa sababu tunajua sasa hivi kuna academy nyingi zinacheza mechi mbalimbali. Sasa ili kuweza kutofautisha, basi lazima kuwe na jezi nyingi ili, na hii pia ni jezi pia ya mazoezi, jezi ya mazoezi. Lakini pia tumekwenda tumeleta polo t-shirt ambazo hizi mheshimiwa, mtu akitaka kwenda kazini weekend, akitaka kufanya shughuli mbalimbali, basi anaweza akavaa. Ni dark blue ambayo iko katika ubora wa hali ya juu kabisa na iko katika viwango vya hali ya juu kabisa. Lakini pia tukaongeza tukasema tuweke nyeupe pia ili wale wasafi wawe na kile kitu bora kabisa. Umeona eh? Tuweke kitu bora kabisa cheupe ili kuepuka usije ukasema bana mimi sikupata safi. Umeona eh? Umeona? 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 Lakini pia Mheshimiwa Waziri, tumeenda za mbele zaidi. Tunajua sasa hivi kuna marathoni, kuna mambo mbalimbali. Tumeleta tracksuit za kisasa kabisa ili watu ikiwa wakati wa baridi, ikiwa wakati wa kufanya mazoezi, basi kuna tracksuit bora kabisa. Lakini tumeenda mbali zaidi pia. Tumeenda mbali zaidi pia kwa lengo tu la watu wengi wanasafiri nje ya nchi, lakini wakivaa brand za nyumbani zinapendeza. Lakini pia zaidi tumeleta viatu vya klabu ya Azam FC, kwa maana lengo ni kumfanya fans wetu wa klabu ya Azam FC akiwa Chamazi Complex pale awe yuko full branded. Na mheshimiwa, hii kwa sababu tunalipa kodi, tuna mapato ya serikali yanazidi kuongezeka kwa sababu jinsi unavyowekeza zaidi, umeona eh, ndio mapato ya serikali yanazidi kuongezeka. Mheshimiwa, viatu vyetu ni hivi, simple shoes nzuri kabisa ya hapa. Lakini tumekwenda mbali zaidi, tumeleta pia skafu. Tunataka ile tarehe 8 ile ukiwa unaangalia pale jukwaani uwaone kwamba fans wa klabu ya Azam FC, yani hatutaki sisi zile, sisi bwana Mheshimiwa Waziri niongezee, sisi bwana hatuendi China au Ulaya kutafuta nguo na kubandika logo. Sisi tunakwenda kuanzia kutengeneza from the scratch, design ya Watanzania wanafanya, molding wanafanya. Tukitengeneza kitu utaona katika peji zetu na matangazo yetu vitu vinaanza tangia mwanzo na wanaofanya ni Watanzania. Mheshimiwa Waziri, pia tumeweka viatu pia ili mtu awe full. Lakini pia tumeenda mbali zaidi pia tumeona bana mheshimiwa ni mpenzi pia sometime unavaa kofia, lakini tukaleta pia kofia za klabu ya Azam FC. Leta kofia za klabu ya Azam FC ili kuwafanya wadau mbalimbali unapokuwa wawe wamependeza. Lakini la mwisho tukabadilisha rangi kidogo ili ziwe kubwa zaidi, ili ziwe kubwa. Kwa mheshimiwa, hivi tu ni baadhi ya vitu vyetu, vingine viko da, lakini tukasema hapa ili tusipoteze muda tumeleta baadhi ya vitu. Lakini sasa nitumie fursa hii pia bwana Mheshimiwa Waziri apate zawadi yake bwana, ile begi bora kabisa, manake asizindue lakini awe navyo vya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo tunaomba lile begi, begi ndio ile ya Mheshimiwa Waziri bwana, tunajua wewe ni mtu wa michezo na una dhamana ya michezo. Tukasema bwana tukupe zawadi bwana ili iwe ukumbusho. Mkono kidogo Waziri, mkono mara mkono, tuomba mkono tupate picha ya ukumbusho.
Pate picha ya ukumbusho bwana, maana tuweke historia hii. Bwana. Bwana, hiyo tunapokuwa klabu bingwa kule, tukiona mheshimiwa anafanya mazoezi ujue. Bwana. Mheshimiwa, tunakuomba ukae. Jamani, mmeona baadhi tu ya vitu tumevileta, vitu vingine tumevihifadhi kwa sababu muda ni mchache pia. Lakini kubwa zaidi niwaambie tu fans wa klabu ya Azam FC, leo mkimuona waziri wa michezo yuko hapa, inamaanisha ili jambo sio jambo dogo. Mpira umekuwa, tumpigie makofi mheshimiwa waziri bwana, kazi anaofanya bwana. Yaani kazi ni kubwa, kwa sababu Dar es Salaam kule wakisikia kuna jambo tu watu unakuta wanajaa, boti zinajaa, hoteli zinajaa. Mimi mheshimiwa nakumbuka nilijifanya mjanja wa kutokaa Vede, nilipata dharura nikasema nitakaa labda nikifika. Mheshimiwa waziri, mmoja inaitwa ni Donge, ndio tumepata hoteli hii. Inamaanisha gani kiuchumi? Inamaanisha serikali imepiga hatua kubwa, kwa sababu inamaanisha na ni watu ambao tuna ili aweze kumkalisha katibu wa BMT ili mheshimiwa waziri aweze kuongea. Lakini waambie tu jamani, tarehe 8 tunakuja Zanzibar, atakaye na aje Zanzibar ni salama. Kwa jamani, hapa ndio pazuri, mje muone timu ya klabu bingwa. Nadhani mmeona kule Morocco tumesajili wachezaji wa hela nyingi, uwekezaji tuliofanya ni mkubwa na wachezaji. Wewe angalia East and Central Africa hii, watu wengi wanataka kuja Tanzania. Hii ni kwa sababu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa mtu anapenda kuja. Wapo.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Maulid Mwita, Katibu Mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa Zanzibar, Saidi Kasim Marini, Mkurugenzi wa Mauzo wa Azam Football Club, Gyangu Utunga, mashabiki wa timu ya Azam, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki nimezingatia. Jambo langu ni dogo tu, kumkaribisha katibu mtendaji wa baraza ili aweze kumkaribisha mgeni rasmi kwa sababu ya muda nao, na kwa vile mgeni rasmi ameamua kutuunga mkono katika jambo hili kubwa la kihistoria hapa nyumbani Zanzibar. Kwa hiyo sitaki niseme mengi sana, si hafla yangu, ila niseme tu kwamba nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kutenga muda wake na kuona haja na umuhimu wa kuweza kuwa sehemu ya historia ya tukio hili kubwa ambalo leo tumelishuhudia Azam Football Club. Pia wamesha serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuamua kwa makusudi kabisa kwamba uzinduzi wa jezi zao hizi za timu yao kwa msimu 2024/25 kuja kuzindulia Zanzibar. Lakini nimependa namna ya matukio yao ya uzinduzi. Wamezindua huko kuanzia kwenye boti baharini kwa ajili ya kuakisi uchumi wa bluu. Jezi zao nimeona hapa ipo jezi ya bluu kuakisi uchumi wa bluu, kutambua kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika mambo yote kwa ujumla wake, lakini zaidi katika sekta ya michezo. Nimezungumza hapa kwamba michezo Zanzibar imekuwa na kweli imekuwa kweli kweli.
Kwenye awamu hii ya 8 tumepiga hatua kubwa sana katika sekta ya michezo. Tuna miundombinu mingi bora ya kimichezo. Tumeona uwanja wetu wa Gombani kisiwani Pemba, uwanja wa Amaan Complex huu sasa hivi imekuwa ni kimbilio la kila mmoja kuwa sehemu ya kucheza katika lile eneo. Kwa hiyo ni kazi kubwa, lakini yote haya yamefanyika kwa sababu ya msaada na kazi kubwa inayofanywa na msaidizi wa Mheshimiwa Rais, waziri wetu kijana mchapakazi kweli kweli. Na tunaona hapa leo juu ya mambo mengi aliyokuwa nayo, akasema hapana, kwa muda huu nitakwenda kuunga mkono Azam Football Club kwa sababu ni mwana michezo mkereketo na anaguswa na maendeleo ya mpira wa miguu hapa nchini. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe kakaangu, rafiki yangu, katibu wa Baraza la Michezo ili aweze kusema machache, na mkaribishe mgeni rasmi tuweze kumaliza hafla yetu hii na mambo mengine yaweze kuchukua nafasi yake. Karibu katibu.
Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Katibu Mkuu Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar, Mwenyekiti Kamati ya Fedha na Enzi, Masoko Azam na viongozi wengine, mashabiki mliofika hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mungu kwa kutujalia kufika hapa salama na kuweza kuendelea na function yetu hii muhimu kabisa na iliyokuwa kubwa. Pili, nipende kumshukuru mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri. Mimi kama msaidizi wako nilipopata ombi hili la Azam la kutaka uwe mgeni rasmi hapa kuzindulia jezi hizi, nafahamu ratiba ngumu ambayo uko nayo na mambo mengi sana, lakini kutokana na Azam walivyo kwetu sisi, na nikaona bora nikuletee ombi hili na nakushukuru kwa kukubali juu ya kwa kutingwa na kazi nyingi sana, lakini umeweza kuwa karibu na sisi hapa, kuwa nasi hapa leo. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hili. Pili, niwashukuru sana Azam. Hili jambo ni mara ya kwanza kufanyika hapa Zanzibar kwa kutuheshimisha, lakini pia niwapongeze kwa hatua hii kubwa ambayo mmefanya. Na mmezungumzia tarehe 8. Ni kweli tarehe 8 kwa mara ya kwanza ndani ya Tanzania nadhani zitakuja kuvaliwa hapo uwanja wa Amani. Na zile za mara ya nyuma nadhani kwa mara ya kwanza zile za mwaka jana kwa mara ya mwisho kwa official zilivaliwa katika hapa Zanzibar pia. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana na tunaona kwa Azam jinsi gani ilivyo. Mheshimiwa, sitaki kusema sana Azam kwa sababu unaifahamu wewe, ni mdau wetu mkubwa sana kwenye mashindano yetu Mapinduzi na kwengine kote, tukipiga simu moja tu basi tunakuja. Lakini isitoshe hapo, kampuni mwenza wa Azam Media tumekuwa nao karibu sana kwa matukio mengi sana na mambo mengi wamekuwa wakitusaidia ikiwemo kupromote mpira wetu wa miguu hapa Zanzibar. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hilo pia. Leo ni siku yako mheshimiwa, japokuwa ratiba zimebana sana, kwa hiyo nisiseme mengi, nikukaribishe ili uweze kuhutubia katika mkutano. Asante sana.
Asante sana uongozi wa klabu ya Azam FC pamoja na mashabiki mliohudhuria hapa na ndugu waandishi wa habari, itifaki inazingatia. Salamu alaikum. Nilikuwa nafuatilia kwa kina mazungumzo ya katibu mtendaji, lakini nishashtuka kumbe huyu Azam huyu. Manake si kwa kufagilia huko. Lakini nami nashukuru kupata nafasi ya mwaliko huu ya kuja kuzindua jezi kwa upande wa Zanzibar. Kama walivyotangulia wenzangu, zoezi nadhani hili limeanza hasa huko upande wa Tanzania bara, lakini mkaona mje Zanzibar, na kama alivyosema ndugu Hussein kwenye boti huko na kwengine, lakini mlivyofika hapa kwenye nchi kavu mkasema bora tumtafute huyu anayeshabihiana na masuala ya michezo, waziri wetu. Basi na mimi nikaona niitike wito huu japo kwa dakika chache tuje tuwe pamoja kwenye mkahawa huu mzuri wa Azam, sijui inaitwa Azam nini, lakini mkahawa wa Azam, manake tupate kuja kuenjoy na vitu vingine pia. Kwa hiyo mimi nashukuru sana sana kwa mwaliko huu. Kimsingi kwanza nipongeze kwa hatua kubwa ya kuzindua jezi hizi. Nafahamu kwamba msimu wa ligi kuu ya soka hapa Tanzania unakaribia, au pengine niseme umeshafika. Kwa hiyo tunaona heka heka za timu nyingi katika maandalizi ya kusajili, ya kuzindua jezi na mambo mengine. Kwa hiyo miongoni mwa timu ambazo ziko frontline kuwaonesha Watanzania kwamba wamejipanga ni Azam FC. Kwa hiyo hongereni sana.
Lakini cha pili, hongereni kwa jezi. Jezi nzuri. Mimi ni mtu mmoja ambaye pia nina kipaji cha kudesign. Ni mwanamitindo mzuri tu. Kwa wasiofahamu, mimi ni mwanamitindo mzuri kabisa. Pamoja na hivi unavyoniona ni mwanamitindo. Kila nikiangalia mpangilio wa huu uzi, kwa kweli kwa 100% nasema excellent. Hongereni sana. Jezi japokuwa unasema sijui kuna ya wasafi, kuna nikajiuliza hizi nyingine sijui ndo za wachafu, lakini jezi zote kwa kweli ni nzuri sana na zinaakisi ukubwa wa timu hii ya Azam. Pia nataka kuwapongeza kwa maandalizi ya ujumla wake, kwa sababu jezi ni miongoni mwa maandalizi, lakini pia na mambo mengine ambayo mmeanza kuyafanya wachezaji pamoja na kuwa na viwanja na mambo mengine. Nataka nizungumze machache ili fans wa Azam FC waweze kuwa na amani. Kwa upande wa Zanzibar sisi tumejipanga kupromote soka hili la Tanzania kwa ujumla, na tumejipanga kwenye nyanja nyingi sana sana sana. Ukianzia kwenye miundombinu, kama wengi wetu ambao wamepata nafasi ya kuzungumza wanaitangaza tarehe 8. Na tarehe 8 manake alikuwa hajaja Amaan Complex atakuja, atajionea mwenyewe jinsi ambapo tumejipanga kukarabati ule uwanja. Kwa hiyo kwenye hili tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika uongozi wake kwa kuidhinisha serikali kupitia Wizara ya Fedha kutumia zaidi ya bilioni 33 kukarabati ule uwanja. Watu wanaweza wakaona kama labda fedha imepotea, lakini sote hapa tunakubaliana kwamba michezo ni gharama, tena ni gharama kubwa sana. Nchi za wenzetu ambazo zimeendelea wako mbali kwa sababu wameamua kujitolea kutumia fedha nyingi ili michezo iwe juu. Kwa hiyo kwenye hili tusimbeze Mheshimiwa Dr. Mwinyi, bali tumpongeze sana kwa uzalendo wake. Hakuangalia chochote, alisema hapana, lazima tukarabati uwanja. Lakini pia niwape comfort kwamba tunaendelea kukarabati uwanja wa Gombani. Tulianza na phase 1, tunakuja phase 2. Gombani tunakwenda kuweka paa la kimataifa, tunakwenda kuweka seat uwanja wote, na ule uwanja wa Gombani ni mkubwa mara mbili Amani, una accommodate watu takribani 45,000. Kwa hiyo tunataka kuona utapata picha kisiwa cha Pemba, utalii utakavyokuwa na uchumi utakavyokuwa, kwa sababu tutakuja kuwavutia pia timu mbalimbali kwenda kucheza kule Gombani, ikiwemo timu yetu hii pendwa kabisa ya Azam FC. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi hajaishia hapo, ametupa maelekezo wizara yetu kuhakikisha kwamba kila mkoa, ukitoa sasa kiwanja kikubwa cha Amani na kiwanja cha Gombani, kila mkoa kuwe na kiwanja kikubwa ambacho kitakuwa na viwanja vidogo vidogo vya mazoezi pamoja na viwanja vingine vya michezo mingine, lakini uwanja mkubwa wa mpira wa mnaita 11 aside kila mkoa. Lakini pia hakuishia hapo, Dr. Hussein Ali Mwinyi akaelekeza sasa kila wilaya kuwe na vile viwanja vidogo vidogo ambavyo sasa hivyo havina component labda ya running track, sijui labda viwanja vile vingine, itakuwa ni kiwanja tu kwa mujibu wa ukubwa wa eneo wa wilaya husika. Kwa hiyo ukiangalia ndani ya bajeti yetu tulioipitisha mwaka huu ya 24/25 tunakwenda kuwa na viwanja zaidi ya 33. Watoto wetu ambao wanaanza wanachipukia, na nimesikia hapa Azam mmejipanga, mnachukua sasa wale wa age ya chini kabisa, miaka 12 kuendelea, watoto wetu watakuwa na maeneo yenye mazingira bora. Kwa hiyo toka mwanzo vipaji vilikuwa vinaibuka, lakini sasa hivi vitaibuka zaidi kwa sababu kutakuwa kuna miundombinu mizuri kwa watoto wetu kuweza kujifunza huko mitaani na kuweza kucheza vizuri. Kwa hiyo hiyo nilikuwa nimeona nitoe kama dibaji kuwapa comfort mashabiki wa Azam kwamba sisi Zanzibar, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amejipanga sana katika sekta ya michezo, hususan katika masuala ya soka, na kama mnavyofahamu ye mwenyewe Mheshimiwa Rais ni striker moja mzuri sana. Tulipozindua jezi zetu za Zanzibar Heroes hakutokea mtu yoyote, waziri wala katibu mkuu wala nani, alisema Mheshimiwa Rais, hizi nitazizindua mwenyewe kwa sababu mimi nimepewa jukumu la kusimamia nchi hii, na mlimuona jinsi alivyokuwa anapiga danadana. Naamini watu wengi sasa hivi washakuwa wanaogopa kucheza naye kwa sababu wanajua mpira akiukamata yeye Hakuna atakayeweza kuchukua mpira ule mpaka kwenye goli. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na nataka nikuambieni kwamba tutahakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza maagizo ambayo ametupatia ya viwanja ambavyo nimevizungumza. Lakini pamoja na kwamba tunazindua jezi za Azam, kuna jambo moja ambalo ni habari njema niwaambie kwamba tunatengeneza utaratibu wa kukamilisha ujenzi wa kiwanja cha kucheza mpira wa miguu wa ufukweni, beach soccer. Hili ni jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa muda mrefu hapa Zanzibar. Kwa hiyo tunakamilisha, tutakuwa na kiwanja chetu kizuri cha kimataifa na hatimaye masoka sasa hili la nchi kavu na la beach litakuwa linaendelea zaidi. Lakini nataka kutoa ushauri kwa wenzetu wana Azam FC kwamba msimu huu umefika. Kwa kweli mambo yenu mazuri, na mimi nilikuwa nashuhudia miaka yote mnaanza vizuri na moto mkali, lakini tukija kwenye kumtafuta bingwa kidogo, sijui kuna kuwa na tatizo gani, au kwamba kufunga hatufungi hila chenga tawala. Usemi wa wale kule, kufunga hatuwafunge hela chenga tawala. Kwa hiyo mara hii tuhakikishe kwamba Azam tunakuja kuwa mabingwa na hakuna kisichowezekana. Sitoi kauli hii nikaonekana Mheshimiwa Waziri team Azam. Nataka kukupeni moyo kwamba nyinyi mna kila facility, kwa nini msiwe mabingwa? Mnaweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo mimi kama mlezi, kama waziri mwenye dhamana, nishatoa baraka zangu. Kwa hiyo endeleeni tu kufuatisha mawaidha ya waendelee timu mawaidha ya walimu wao, basi angalau tuje tuibuke kidedea hapa. Tukizindua jezi msimu mwingine tunazindua huku tunazidi kujitamba, maana yake kwamba sisi ndio mabingwa na jezi zetu mnaziona jezi za mabingwa. Kwa hiyo katika kuyafikia hayo, naendelea kutoa wito Azam FC, najua mna nidhamu na nidhamu hizi za mchezo mnazijua. Muendelee kushirikiana na viongozi wenu wa TFF pamoja na wa ZFF, kwa sababu kama hivyo mnakuja Zanzibar, manake shirikisho la Zanzibar litakuwa responsible kwa asilimia kubwa kuweza kuandaa mazingira mazuri pale tukaweza kuenjoy na kuweza kuona mpira. Na ili tuthibitishe kwamba Azam tumejipanga na mawaidha ya waziri pengine leo yamekubalika, basi tarehe 8 hiyo mimi nitakuja kushuhudia mechi inshallah. Nitakuja kushuhudia mechi kwa sababu sijui ushindi utakuwa kwa nani, siwezi kuvaa jezi ya Azam. Au sijui nivae siku hiyo, bora nivae. Nitatinga uzi wangu, najua kwenye begi mle mambo mazuri, ila sijui tu kama size yangu mmeizingatia. Kwa hiyo kimsingi naomba niseme kwamba Azam mko vizuri kwenye nyanja zote, hakuna sababu ya timu hii kutokufanya vizuri. Nawapa moyo na nawaambieni kwamba tutashirikiana nanyi, tutakupeni ushirikiano wa kutosha katika kila hali. Lakini kama ulivyosema, ukiangalia kihistoria timu ya Azam chimbuko lake haswa ni huku Zanzibar pia, yani asilimia kubwa kabisa, na watu wanaweza wakawasilijue hili, lakini timu ya Azam ina mashabiki wengi sana Zanzibar. Ukienda pale kwetu Jang'ombe ndo sina la kukwambia. Yaani huu mzigo ukienda ukiumwaga Jang'ombe dakika 0 huu wote ushanunuliwa. Kwa hiyo ni kuona kwa jinsi gani Azam inapendwa. Sio timu ndogo kama vitimu ambavyo havijulikani, ni timu kubwa giant inajulikana. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa mashabiki wote kwamba naungana na wenzangu hiyo tarehe 8 mjitokeze kwa wingi sana kuja kushuhudia mechi yetu hiyo ambayo wagosi wa kaya watakuweko hapa, wana Coastal Union, sijui kama humu wamo japo mmoja au ndio humu sote Azam watupo, maana kuna watu wachokozi anaweza kusema ngoja nende, lakini naona kwa vibe la leo hapa kama kuna Coastal Union ataondoka shingo upande kweli kweli, kwa sababu Azam inaonekana kabisa kama imejipanga. Kwa hiyo tutoe ushirikiano na tujiunge kwa wingi siku hiyo, tuje kwa wingi uwanja wa Amani pale kuja kupata burudani ya mpira na kuona vipaji vikubwa ambavyo vipo katika timu hii. Kwa hiyo mimi na waziri mwenzangu pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Damas Ndumbaro tunakutakieni kila laheri katika safari hii ya msimu wa mwaka huu kuanzia Amaan Complex, lakini na kuendelea huko, mwende mkachanje mbuga na mfanye vizuri na mje muibuke washindi. Na pia endeleeni kuwashajiisha vijana kuingia katika masuala haya ya michezo hususan mpira, kwa sababu nyote au sote tumekuwa mashahidi kwamba vijana tunapata changamoto ya kuingia kwenye dimbwi la utumiaji Wa madawa ya kulevya ambayo kwa kweli unatuathiri. Hasa kupitia Azam FC, niombe sana kwa nguvu mlionayo na umahiri na uzoefu mlionao muweze kupita mitaani angalau basi kuambia bwana tujihusishe angalau na mpira ili tuweze kuepukana na tabia mbaya, kwa sababu wakikutana pamoja watazungumza mambo ya kimaendeleo, mambo ya kuweka mwili bora na vitu vingine. Kwa hiyo huo ni itakuwa kama ni mchango wenu kwa jamii na mtakuwa mmewasaidia sana marais wetu. Kwa hiyo mimi sitaki kusema sana, uzi ndo umeonekana, bei nimeambiwa ni nafuu lakini haijatajwa, saizi ya watu kama kuanzia 100 kwenda juu haijaonekana, naamini itakuwa ipo. Kwa hiyo tuendelee kushajiisha. Muda si mrefu tunakamilisha ujenzi wa maduka pale uwanja wa Amaan Complex. Karibuni mje mkodi mlango wa duka, muweke majezi yenu pale ya kutosha kabisa, ili watu wasipate tabu ya kununua jezi hapa Zanzibar. Pamoja na kwamba mtakuwa mna vituo vingine, lakini kwa sababu pale ni karibu na uwanja, itakuwa ni sehemu moja nzuri ya kuweza kuitangaza klabu yetu hii ya Azam FC. Namalizia kwa kuwashukuru viongozi wetu wakubwa wawili, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa azma yao kubwa ya kuboresha soka letu hapa nchini. Tumeshuhudia na dunia imeshuhudia viongozi wetu wakiwawezesha timu mbalimbali, wananunua magoli, wanatoa statement, wanashiriki even katika mechi pale ambapo wanapokuwa na nafasi. Lengo ni kuunga mkono timu zetu na kuweza kuona kwamba soka letu linaleta tija kwa vijana wetu, lakini kwa wananchi wetu kwa ujumla, lakini pia kwa kutangaza nchi yetu. Niombe kwamba tuwasapoti viongozi wetu kwa kufanya vizuri ili tuwape nguvu ya kuweza kutusaidia katika kila hali ili tuweze kuendeleza soka letu. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi sasa kwamba uzi mpya wa msimu huu wa 2024 kwa upande wa Zanzibar, Azam FC, tumeuzindua rasmi. Asanteni sana.
Jamani, mmepata nasaha, mmepata ala. Kwa hiyo kubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri zungumza na maonyesho haya au uzinduzi huu uko live Azam Sports 1, ukiangalia pale inamaanisha viongozi wamekusikiliza. Sasa nirudishe mic kwa mtangazaji wetu Mike ili aweze kufunga matangazo haya. Lakini mheshimiwa, tunapaka 7XL, tumeweka 7XL, yani wale watu wanne kabisa tumewakumbuka. Mike, karibu.
Mtangazaji mbona hajavaa jezi? Au mpaka
Tukiwa kwamba dhamana yako ndo sasa uliposema rasmi sasa. Na Mheshimiwa Waziri, nikwambie tu kitu moja.
ingependeza mtangazaji akavua vipindi na uzi bwana.
Dar es Salaam tumezuia kuuza jezi. Wewe sasa hivi ukizindua hivi ndio jezi kwa sababu tutie baraka tuanze. Kwa jezi hakuna mtu yote aliyevaa jezi, inaanza kuvaliwa sasa. Mike, karibu.
Asante sana, na kama ulivyoona tukio zima la uzinduzi wa jezi hapa Zanzibar limefanikiwa kwa kiwango cha 100% na mwitikio umekuwa mkubwa sana miongoni mwa wadau, lakini pia baraka zimewekwa na waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Tabia Mwita, ambaye yeye ametoa rasmi sasa kwamba jezi za Azam FC hapa Zanzibar zimezinduliwa rasmi. Kwa hiyo ukimsikia pia meneja masoko Tunga Ali naye pia amesema kuanzia sasa jezi zitaanza kupatikana kule madukani na vituo vingine ambavyo vitakuwa ni rasmi ama vitakuwa ni vimepewa dhamana ya kuuza hizo jezi. Na jezi hapa zipo na watu wanazitamani kweli kweli, lakini ziko chache na hizi zimekuja kwa ajili ya sample tu, lakini kule madukani nafikiri baada ya Mheshimiwa Waziri kutoa sasa ile ruksa kwamba zimezinduliwa rasmi, Azam FC na uongozi mzima nao pia watafanya juhudi ili wewe ambao unazihitaji uweze kuzipata. Ni kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kutoka hapa katika Michenzani Mall hapa Unguja, mimi ni Michael Johnson, Azam Sports.